Mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera naye Samir, na hii leo nimekutana na my brother hapa Juma Ayo, mmoja kati ya wachambuzi ambao mimi binafsi huwa nawafuatilia sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni mwandishi huyu, ana weledi mkubwa sana na kuna vitu vili vitatu viliwahi kupita pakati kuhusiana na yeye. Tukipata nafasi tutavizungumzia hivyo, lakini kubwa, kumbuka tunazungumzia kuhusiana na kuondoka kwa kocha Profesa Nabi ndani ya Young Africans. Kama kunaweza kukawa kuna athari yoyote, yote tutafahamu kutoka kwa mchambuzi wetu. Kaka, habari?
Bwana, nzuri kabisa.
Uko poa ndugu yangu?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Mwamini furahi kwa sababu kwanza nakufuatiliaga Instagram. Bahati nzuri mimi shabiki wako pia TikTok kule naonaga.
Ndio. Bwana, tuko kwenye dunia ya mitandao. Kwa hiyo mitandao unajitahidi sikuache nyuma. Na wewe unakwenda nayo humo humo, unajifunza, unakutana na watu, unajua kumbe inatakiwa kwenda hivi. Kwa hiyo tupo.
Bwana nashukuru. Kocha Nabi ameondoka na Young Africans wametoa statement rasmi. Tumeona mashabiki wa Simba wakifurahia, ina maana kubwa sana kwa Simba. Hili wewe kwanza unalizungumziaje?
Kwanza Simba kufurahia ni jambo la kawaida hasa kwenye mpira wetu, kwa sababu Yanga na wao hawajawahi kufurahia la Simba, Simba hawajawahi kufurahia. Yaani wao kwao kila mmoja anapofanya jambo lingine au linapomtokea mwingine anachukua kama sehemu ya advantage. Lakini ukirudi kwenye swala la msingi, kuondoka kwa mtu kama Nabi, kwa sisi ambao tunazungumzia mpira na tunaona impact kubwa ambayo amekuja kuileta kwenye soka letu, kiukweli ni pigo kubwa kwa Young African, kwa sababu wanampoteza mtu ambaye ameleta mafanikio kwa muda mfupi, lakini pia alikuwa ameleta mabadiliko makubwa, sio tu kuchukua kombe, lakini mabadiliko makubwa kiufundi ndani ya timu. Timu nyingi zina struggle muda mrefu sana kupata watu sahihi kwenye eneo la ufundi. Unaweza ukaona sasa hivi ametoka, lakini baada ya hapa naweza tukazungumzia mtiririko wa makocha wengi wanaweza kuingia na kutoka kwa sababu hampati mtu sahihi. Kwa hiyo Yanga walistruggle hapo katikati, lakini baadaye amekuja kumpata mtu sahihi ambaye naye sasa ameondoka. Kwa hiyo ni pigo, lakini at the end of the day always football duniani watu wanaingia na kutoka, sio makocha tu, hata wachezaji muhimu ambao wamekuwa na records nyingi tunawaona duniani na Afrika na hata kwetu. Tuna mifano mingi. Kwa hiyo kutoka na kuingia kwa mtu ambaye ni mtendaji, ambaye ni mwajiriwa, obvious ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tuna deals na impact yake for the time being, kwamba kutoka kwake timu inaathirika kwa kiwango gani, timu inapaswa kufanya nini. Hivyo ndivyo vitu ambavyo sasa Young African wanapaswa kwenda kuvitazama.
Na pengine kuondoka kwa Nasri Nabi unadhani itakuwa imesababishwa na aidha masuala ya maslahi ama matatizo ya kiutawala ndani ya Young Africans? Maana tunafahamu wanasema siku zote kwamba wana uwezo wa kifedha, lakini leo Nabi anaondoka. Kwa mtazamo wako weka mchambuzi.
Yeah, of course vyote hivyo ulivyovitaja kama ni sababu, ni kweli inaweza kawa ni sababu ya mwalimu kuondoka. Kuna masuala ya kiufundi, kuna masuala ya kifedha, kuna na vitu kama hivyo. Na mwalimu pia amefanya vizuri, alikuwa ameingia kwenye soko yeye binafsi amepambana wachezaji wake, na uongozi pia umempa support, ameingia sokoni, timu imekuwa na performance nzuri. Kwa mwisho wa siku kuingia kwake sokoni inampa sasa fursa ama nafasi ya yeye kuhitajika, inampa hata kama asingekuwa anahitajika kokote, lakini inamuongezea fursa yeye kuendelea kunegotiate hizo deals na Young African. Lakini mimi kwa 100% siamini kama deals za nje ambazo amezipokea zinaweza zikawa ni sababu mojawapo ya kutoka ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga pamoja na kwamba wanaweza wasiwe na fedha nyingi, lakini naamini dili ambayo walimpa huyu mcheza Nabi kwa mara nyingine pengine ilikuwa ina unafuu, kwa sababu mlikuwa na mkataba wa kwanza umemalizika, mnasema tumepeleka ofa, haiwezi kuwa ile ile. I hope Young African walikuwa wameongeza kitu, lakini mimi kwa mtazamo wangu na uzoefu pia, nimekuwa kiongozi, najua namna ambavyo timu zetu zinajiendesha, bado hatuko kwenye uweledi 100%. Tuna changamoto nyingi hizi zinaweza zikawa zinachangia kwa namna moja ama nyingine, wachezaji ama makocha wanaondoka. Kama unakumbuka Young African walipofanya vibaya kwenye mashindano ya Champions League, mashabiki na ninyi ndio mmekuwa mkiwahoji, walitukana sana, na wengine walisema Nabi aondoke, na kulikuwepo pia na upepo pale katikati ya Nabi kuondoka, na waandishi tuliandika do ule upepo haukukamilika, lakini Nabi baada ya kutulia watu waliona kama watu walikuwa wanasema uongo, lakini huo ndio ukweli. Ni mtu ambaye alifikia hatua ambayo hata viongozi walioko ndani ya timu walikuwa wanaona kama timu haipati matokeo mazuri. Nadhani alipewa michezo, haikuwa tu official, lakini Lakini kama unakumbuka mechi ya waliokwenda Tunisia, ilikuwa ni moja ya mechi ambayo ilikuwa ni very risky sana kwa Nabi, na baadhi ya watu waliokwenda, Nabi alikuwa akifungwa ule mchezo, watu wangeweza kutoa statement. Baada ya timu kushinda, watu wakatulia kidogo. Lakini pia mtu alinipenyezea kwamba baada ya kushinda ule mchezo, Nabi mwenyewe baada ya ile situation yote iliyopita katikati, yeye aliona ni lazima ni resign. Alitaka kuondoka pamoja na timu kushinda, watu wakampliza akarudi. Kwa hiyo na wenzetu sio kama sisi. Watu wanaweza kuona lile jambo limeisha pale na amerudi, lakini yeye bado analo, na kuangalia notion ya watu na namna ambavyo watu walikuwa wana react kwake na muda aliokaa, inawezekana amestudy kwamba Watanzania wanapenda teams kuliko mpira. Na ndio maana wenzetu pamoja na watu kureact, lakini watu bado wanapenda mpira. Tofauti na kwetu, Simba na Yanga watu wanapenda timu zao. Kwa hiyo inawezekana ile ilibaki kwenye kichwa cha Nabi kwamba leo nashangiliwa kwa sababu timu iko unbeaten. Lakini mbona kwa muda mfupi ninapoteza michezo michache watu walikuwa wanaojiwa na yeye ana mitandao anaona, kwa aliona kwamba kesho yangu inaweza isiwe nzuri endapo nitapata matokeo mabaya hata kama ni mechi chache. Watu wanaweza kunigeuka na wakaondoka. Kwa hiyo inawezekana yeye aliendelea kufanya kazi kwa bidii huku akiwa anatunza haya matukio. Sasa timu imekuja kufanya vizuri, watu wameona kwamba huyu ni profesa, anapaswa kuendelea kubaki. Sasa yeye amekuja kubadilika na yeye kwenye dakika za mwisho kwamba no, ninatakiwa niondoke kwa heshima. Hakuna jambo zuri kama kuondoka kwa heshima kuliko kutimuliwa. Ile makocha wengi wanakuwa hata kwenye soko CV zao zinakuwa, lakini leo unamuona kocha ameondoka wakati klabu inamhitaji. Hata asipopata kazi South Africa ama hapa Afrika, ni rahisi yeye kuwa ameshaingia kwenye soko akapata kazi sehemu nyingine. Kwa mimi ninaamini namna ambavyo alipata treatment ya football ya Tanzania, nadhani hakuwahi kuwa comfortable. Lakini pia mpira wa Afrika na Tanzania kwa ujumla, kwa uzoefu wangu, we are very unprofessional kwenye maeneo mengi tu. Yanga wanaweza kuwa wanajitahidi kwa sehemu yake, wana facilitate vitu vya muhimu, lakini bado walimu wengi wanakuja kufundisha Tanzania wanakuwa na sehemu ndogo sana kwenye kuamua vitu vingi, hata yale ambayo yanakuwa ndani ya uwezo wao, hasa hata kusajili wachezaji. Of course kocha hawezi kusajili 100%, lakini wenzetu wametoa hiyo room kwa managers kuwa sehemu ya part ya management kuweza kukaa kwenye vivyo vikao na kusajili. Sisi hapa ni mara chache sana viongozi wanaamua na wanatenda wao. Kwa hivi vyote pia unaweza ukafuatilia kwamba walimu wengi hawapendi, hasa wale walimu ambao wako very professional, wanapokuja wanakutana na watu ambao ni unprofessional kwenye kuamua. Wakati fulani mwalimu anaweza akaamua simtumie mchezaji. Mfano kama mwalimu wa simu, nakumbuka wakati fulani anafanya tu sub ya Chama ile kidogo imngoe. Yes, kwa hiyo wakati fulani walimu wakikutana na situation ya namna hiyo, anaona kwamba niko sehemu ambayo either kuna mapungufu mengi ama sio sehemu sahihi. Kwa hiyo anaweza kawa anatafuta gap ya kutoka vizuri ili haje arudi, ama wakati fulani kama hivyo alivyotoka Nabi. Kwa hiyo mimi naamini kwa alipokuwa ameshakaa Tanzania kuzoea mazingira, watu wakarimu sana, makocha wengi wakija hapa wana enjoy, lakini pia ameshatengeneza legacy ndani ya Afrika na ameshatengeneza wachezaji wake, isingekuwa ni rahisi kuondoka kwa sababu huko anakokwenda pengine anakwenda kuanza upya. Mwalimu angeweza kushawishika kubaki kama angeomba wamboreshe zaidi, na naamini Yanga wangemfanyia maboresho. Lakini tunaweza tukajiuliza kwa nini kama Yanga walimpa ofa kakataa. Hapo nyuma Faisal ametoka kuzungumza baadhi ya vitu, aidha havikuwa na point kwa sababu watu wengi wanaweza wasivione kwa sababu hawako ndani, lakini inawezekana kuna sehemu club nayo inatakiwa ijitafakari kwa namna ambavyo wanafanya treatment kwa wachezaji na watumishi wengine. Kwa mimi, kwa akili yangu ya kawaida, pamoja na kupata ofa kama ambavyo tunatangaza na kusema maeneo mengine huko pazuri, lakini naamini ofa haiwezi kuwa sababu kubwa. Mazingira mengine yanaweza kuwa yamempush Nabi kuondoka pamoja na ofa, lakini naamini situation yake ndani ya club hakuwahi kuwa na furaha, na hata kama aliwahi kuwa nayo alikuwa na furaha katika vipindi. Kuna wakati anakuwa na furaha, kuna wakati anakuwa hana furaha. Hiyo mifano tunayo kwenye press conference mbalimbali. Kama unakumbuka, ni mtu ambaye pia alinyooka, alikuwa anazungumza straight. Sasa wakati fulani hizi timu zetu pia unapozungumza straight, unawasema wachezaji whatever na vitu kama hivyo, reaction yake baada ya hapo haijawahi kuwa nzuri. Kwa mimi kuondoka kwa Nabi, asilimia chache sana naweza kutoa kwamba amepata ofa nzuri. Asilimia kubwa inaweza kuwa ni managerial problem na namna nzima ya setup ya jinsi alivyoishi kwenye football industry ya Tanzania.
Naam, brother Juma Ayo, tukipata maoni yake kama mchambuzi wa soka, na nadhani ni kawaida na tamaduni kwa makocha wanapoondoka ndani ya timu, kuna baadhi ya majina makubwa huwa wana kawaida ya kuondoka nao, aidha hata akatangulia kesho akaja akawachukua. Hiyo ni hata Ulaya.
Unadhani huenda sasa tukashuhudia wachezaji wenye majina makubwa Young Africans kesho kesho kutwa wakaja wakaenda kujiunga na Profesa Nabi huko atakapokuwa, kwa mfano Fiston Kalala Mayele, Diarra, lakini pia Aucho na wengine ambao pengine wanaweza kupata nafasi kama hiyo?
Yani, na it's possible. Unajua unatengeneza timu, unapotengeneza timu unatengeneza kikosi chako cha kufanyia kazi. Hao wanaweza kutoka, na makocha wengi wanafanya hivyo. Kuna wachezaji humo ndani ya club ambao amewatengeneza yeye, walikuwa wanamuona kama mwalimu, kama mzazi, sio? Lakini the same time kuna wachezaji ambao wamekuja wamepick kupitia mfumo wake, na yeye wachezaji wengine ambao amekuwa supported, ule mfumo wake umekuwa supported na wachezaji. Kwa hiyo mara nyingi makocha kama hao wanapenda anapokwenda kuanza majukumu waende na watu ambao wanamjua, lakini pia wanaelewana. Sio makocha tu wanaondoka na wachezaji, mara nyingi wanaondoka mpaka na technical staffs, kwa sababu wanapenda wazungumze lugha moja. Kwa hiyo hiyo tulitegemea, kwa sababu bado hatujaambiwa anakwenda wapi. Anaweza kawa anaacha kazi anakwenda kupumzika, lakini kama kitangazwa kwenye club yoyote, we have to expect kwamba kuna majina anaweza akaondoka nayo, kwa sababu mwisho wa siku ili yeye kwele akafanikiwe ni lazima yeye hapa aweze kuwa na timu ambayo itakuwa ni timu ya ushindani. Kwa hiyo hiyo lazima pia Yanga waendelee kuwa na tahadhari kwa aina ya watu walioko pale walioperform vizuri. Mayele ameperform vizuri, Diarra ameperform vizuri, na hata ambao wanaweza kuwa wanahisiwa kuondoka ni hao waliokuwa na performance nzuri. Kwa hiyo to me I feel hicho kitu kinaweza kikatokea kwenye dirisha hili la usajili. Sasa Yanga ndio wanapaswa kuangalia kurudi kwenye meza kuangalia, je, wachezaji walioperform mikataba yao ikoje? Je, kama inaweza kuvunjwa wanaweza kunufaika? Ndio wakati wenyewe huo. Kama wengine walikuwa kwenye mazungumzo, wanatakiwa waongeze zaidi mazungumzo, kuboresha na kuweka mipango sawa ili wachezaji wasipate room ya kuondoka. Lakini wakati huo wakiwa wanafanya kazi kubwa ya kufikiria ni namna gani wanaweza kuziba pengo la huyu mwalimu, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukasajili vizuri, ukiwa hauna mwalimu mzuri hakuna ambacho kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo wao wanafikiria vitu vingi kwa wakati huu na wanapaswa kufanya hivyo, kufikiria mikataba ya wachezaji, kufikiria ni nani ambaye anatakiwa avae viatu vya Nabi. And it's possible, makocha wako wengi wenye majina na wasio na majina, lakini wenye profile nzuri kwa maana ya CV nzuri ya elimu, lakini ambao pia wana experience na soka la Afrika na soka la East Africa pia, kwa sababu kuna soka la wenzetu na sisi. Lazima pia mwalimu aweze kuufahamu mpira wetu unahitaji nini, aina gani ya wachezaji, miundombinu yake na viongozi wake na fans wake. Wana uwezo wa kumpata na timu ikaanza pia msimu vizuri tu bila Nabi, kama watakuwa wamefanya right choice ya kumleta mtu ambaye anaweza kuwa ni competent. Otherwise nadhani sasa hivi Yanga ndio inaweza kuwa ni klabu ambayo inapitia wakati mgumu sasa hivi. Sijui ni Afrika, sijui duniani, lakini naamini kwetu hapa baada ya kuwa wameongoza ligi pia kwa kuchukua vikombe, sasa hivi wanaweza kuwa wanaongoza pia kwa kuwa na mawazo.
Na mtazamaji, kuna Cedric Kaze ni kocha ambaye aliwahi kuitumikia Young Africans kama kocha mkuu na sasa akaja kuwa kocha msaidizi wa Profesa Nabi. Huyu Kaze ambaye hatujasikia kama anaondoka, lakini kuna uwezekano pia ukawa ni hivyo. Wewe unadhani kwa nini sasa Young Africans wasimkabidhi sasa team kocha Cedric Kaze kwamba bwana, umekaa na Nabi hapa muda mrefu, umejifunza vitu, lakini pia wewe uliwahi kuwa kocha mkuu hapa Young Africans, sasa sisi tunakukabidhi mikoba, wewe uwe kocha wetu mkuu baada ya kuondoka Nabi. Lakini Young Africans wanatangaza kwamba watatafuta kocha mwingine.
Of course, bado sijaona hilo tangazo, lakini pia hata kumkabidhi timu Nabi lazima Yanga wafanye assessment kwamba sasa timu yetu inahitaji mwalimu wa aina gani. Je, huyu mwalimu anaweza kuwa competent? Ana instincts ambazo alikuwa nazo kazi nani mwalimu Nabi? Kama anakuwa nazo, wanapaswa sasa kuzungumza. Na unapomkabidhi timu mtu kama Kaze ambaye ni professional coach, ni lazima tena mrudi mezani kuzungumza. Uweze kumkabidhi tu kwa sababu alikuwepo kama assistant na hao unataka awe head coach, mazungumzo yanaanza upya. Hatuwezi jua mpaka sasa wamefikia wapi. Lakini huyu mwalimu naye mwenzake anapoondoka, inawezekana mafanikio ambayo ameyapata ni kwa sababu ya mwenzake. Je, huwezi jua wana discuss nini na mwenzake? Lakini na yeye hata kama wa discuss na yule, yeye binafsi anapokuwa anafanya self assessment, anawaza kwamba je, nikibaki peke yangu naweza? Nikibaki na wazawa tunaweza? Niliwahi kukaa peke yangu nilipata nini? Alipokuja mwenzangu tulipata nini? Kwa hiyo walimu wengi wanapenda CV zao ziendelee kuwa juu. Huyu hataki pia CV yake ishuke kwa sababu ametoka kufanya vizuri akiwa kama assistant. Kwa hiyo anaweza akafikiria kubaki aidha kwa kuwa na mtu mwingine akapropose ambaye pengine amewahi kufanya naye kazi ili watafute mafanikio, ama akaamua kuondoka na yeye aonekane miongoni mwa watu walioleta mafanikio wakaondoka kwa heshima, ni pamoja na kocha msaidizi. Kwa hiyo hili bado inaweza ikawa ni mapema kulizungumza, lakini Club ndio itakuja na statement na lazima club ifanye assessment kabla haijaamua kumkabidhi kocha yeyote ama kumtangaza kocha yeyote. Yeah.
Na pengine sasa kuondoka kwa Nabi, kama ataondoka na Fiston Mayele, kwa sababu tupo kwenye dirisha sasa, tunaelekea kwenye dirisha la usajili. Unadhani Young Africans na baadhi ya wachezaji itakuwa sasa Young Africans ndo imekufa ama
Ah, no, Yanga haiwezi kufa brother. Yanga ipo siku nyingi, wamekuja hapa mtu wengine hamkuwaona labda, lakini kina Boniface Ambani wamefunga magoli 24 kwa msimu ambao Mayele hajafunga kwenye ligi. Lakini waliondoka, wamepita wachezaji wengi waliofanya vizuri. Kwa hiyo timu haiwezi kufa kwa sababu mchezaji ameondoka au coach. Lakini lazima kuna kitu kinaweza kikaongezeka ama kikapungua. What I believe ni kwamba Yanga lazima wajiandae kuendelea kufanya recruitment nzuri ya wachezaji wanaotakiwa kuja, kwenda kufanya scouting nzuri ya wachezaji wa nje wanaotakiwa kuja. Mayele alikuja, hakuna aliyekuwa anamjua kwa kiwango hiko, lakini amekuja akafanya vizuri. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano watu wengine kuja kuperform Young African. Hata Nabi amekuja kuperform vyema zaidi Yanga. Huko alikokuwa watu walimtimua, hakumaliza si hata mwezi. Kwa hiyo that is how football it is. Leo tunafikiria kwamba Mayele akiondoka Yanga anaweza kupwaya. Yes, of course, kwa sababu ameperform. Lakini je, anayekuja ni nani ambaye anaweza akajikuta anafanya vizuri? Wakina Mzize ambao tunaona wanasogelea huku wananyemelea wanaweza kuwa na good performance. Kubwa ni namna ambavyo club itajitengeneza kwa ajili ya kurudia ama kuwa na consistency kwenye yale mazuri ambayo wamepatiwa na hao ambao pengine watakuwa wameondoka kwenye club, na kutengeneza hiyo setup ni mfumo ambao unakuwepo, mfumo bora wa uzalishaji wa wachezaji, mfumo bora wa usajili wa wachezaji bora kwa pesa ya gharama, mfumo bora wa mfumo wenu wa namna ya kucheza. Hata kocha akija, mnamwambia bwana, sisi style yetu ya kucheza ni hii hapa, iko inajulikana. Kwa hiyo yeye hata anakuja na mfumo na kuongezea vitu vya kitaalamu ya mafunzo. Lakini pia hata wachezaji mnapotaka kusajili, mnakaa na kocha, type ya wachezaji tunaowasajili sisi ni wa aina hii. Kwa hiyo mwalimu akiwa na wakwake au atapropose ni yeye. Lakini pia mnatengeneza hiyo mifumo ya kufanya recruitment ya wachezaji mnaowapandisha kama hawa kina Mzize, mnatafuta wengine wa style hiyo ambao wakija wana catch chap na wanafanya vizuri kwenye club. Kwa hiyo I believe vyote hivi havifanywi na mtu ambaye anakuja, ni taasisi inafanya. Kwa Yanga wakitengeneza hivyo vyote na vizungumza, Mayele anaweza kaondoka, lakini Mzize akaziba pengo, hata kama si kwa 100%, lakini watu wanataka kuona magoli ya kifungo, watu wanataka kuona furaha, au akasajiliwa mchezaji mpya na timu ikafanya vile vile vizuri. Kwa hiyo lazima wakubali, lakini mindset yao ni kuondoka kwenye mawazo ya wale walioondoka, kama hamwezi kuwapata wapya. Mkiondoa hiyo, everything is possible. Japo najua haiwezi kuchukua siku mbili tatu kuwasahau watu wazuri waliofanya mambo makubwa ndani ya club.
Una uhusiano wa karibu na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said? Uhusiano wako wa karibu ni
Mimi nina uhusiano naye wa karibu sana na viongozi, 90% ya viongozi wa mpira ambao unawasikia au mnaona kwenye nchi wa mpira wa vilabu na taasisi mbalimbali za mpira, niko nao karibu, tunawasiliana. Inaweza siwe kila siku kama kuna jambo la msingi, kwa sababu mimi mahusiano yangu na viongozi wa mpira ni nahitaji content ama kuna jambo linanitatiza naulizia, na mara nyingi pia tunakutana kwenye matukio kama juzi kwenye final tumekutana, tunawahoji yes, na kama kuna jambo pia wengine wanakucheki private, mnazungumza. Nina mahusiano nao mazuri na yeye huyo uliyeniuliza.
na una ugomvi wowote na Haji Manara?
Sina ugomvi wowote na mtu yeyote wa mpira. Yaani namshukuru Mungu ni kwamba tunaishi vizuri na watu wa mpira. Na bahati nzuri mtu kama Haji ambaye unamtaja ana muda mrefu kidogo hayuko kwenye system ya mpira. Kwa hiyo unakuta hamwezi kukutana. Zamani akiwa kwenye system ya mpira, kukutana kwetu ni kwenye press conference. Kukutana kwetu ni ukipiga simu nataka mahojiano. Finito. Mwisho wa siku hayupo sasa hivi. Kwa hiyo hata ule ukaribu wa kukutana mkutane. Mimi sio mnywaji, mimi sio mtu wa bata, sina ukaribu naye, na hata ningekuwa na mtu wa hivyo manake yeye yuko kwenye level nyingine, mimi niko kwenye level nyingine, hatuwezi tukakutana. Kwa hiyo sina ugomvi wote na yeye.
Posti yako ya Haji Manara alivyoposti kuhusiana na wewe ulivyokuwa na Engineer Hersi Said mmekaa kwenye sofa zile, alafu Haji Manara akasema kwamba ulinyimwa, ulienda ukaomba kodi alafu ukanyimwa kodi. Baada ya kunyimwa kodi ukaenda kwenye mtandao wako ukaandika kuhusiana nadhani na Aziz Ki, kitu kama hicho, sijui mchezaji yoyote yule, ukawa umemwandikia maelezo ambayo kiuchambuzi ukaona kwa mtazamo wako, lakini yeye akapokea sivyo, akakwambia kwamba bwana huyu alishakuja akaomba kodi Lakini something kama hivyo. Wewe uliyapokeaje maneno ya Haji Manara?
Unajua mimi sikuwa nimejibu since then, na pia sitaki kujibu sana kwa sababu mimi nikiwa najibu maana yake tuna create awareness tena nyingine ambayo mimi sikutaka. Lakini angejitokeza engineer mwenyewe akasema, mimi ningesema kuna hoja. Huyu mtu mbona anasema, kwa sababu nilikuwa naye. Lakini amesema mtu mwingine ambaye anaweza kuwa ndio system ya maisha yake, ndio maana sikujibu, nilipuuza. Yes, lakini hakukuwa na ukweli wote kwa sababu sisi tunakutana na viongozi wa mpira na tunapiga picha kama sehemu ya kumbukumbu. Sasa mimi before sijaja Dar es Salaam, ina maana nilikuwa silipi kodi. Unaona, ama sasa hivi silipi kodi ama huko. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida ambavyo watu wanaopenda kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sisi wengine hatujaingia kwenye mitandao ya kijamii ili tuzungumzwe. We are there kutoa information. Na mimi ukiangalia uandishi wangu wa habari huko kwenye social media, mimi ni mwandishi ambaye natoa opinion. Mimi ni mara chache natoa taarifa, kwa sababu taarifa zinatolewa na wengi. Sasa baada ya zile taarifa kutolewa, nini nakifikiria kuhusiana na hiyo taarifa? That is my opinion. Na opinion ni hata wewe unaweza ukatoa. Kwa mimi wewe ukitoa opinion, kama kuna hoja natakiwa ni crash opinion yako kwa hoja. Lakini mimi nikikushambulia kwa mambo mengine ambayo ni private, sasa hizo ni chuki binafsi na huwezi jua, kila mtu huwezi kumfurahisha kwenye unachokifanya. Kwa hiyo aliandika, niliona na nilipokea simu nyingi, but nili mind mambo yangu, nilikuwa naendelea na mambo, maana unaona sikuweza kujibu jibu kwamba sikufanya hivi. Ukijitetea sana inakuwa haina maana yoyote, lakini mimi am okay na kukuwepo na ukweli wowote kwenye hayo mambo, ndio maana pia sikujibu, kwa sababu pia watu waliambiwa kwamba nina screenshot niweke, hazikuwahi kuwekwa, maana yake hakuna. Kwa hiyo ukirudi tena na wewe kujibizana na watu wa namna hiyo, watu watakushangaa kwamba vipi huyu. Mimi sio mtu wa kujibizana na watu, kwa sababu tuko huku kwa ajili ya kufanya kazi, tunafanya kazi kwenye taasisi zinazoheshimika. Una represent taasisi yako na wewe binafsi, na kuna familia yako nyuma inakutazama kama kioo. Sasa wakiingia mtandaoni na wewe unatukana na nini, watu wanakushangaa. So hakukuwepo na chochote, nilipuuzia.
Kuna lolote ungependa kuongea?
Mimi nawaomba tu wadau wa soka tuendelee kupenda mpira, tuendelee kutoa mawazo mchanyato kusaidia mpira, kwa sababu unajua mimi ukiangalia inawezekana asilimia kubwa ya posti zangu zinakwenda kudeal na negatives, kwa sababu naamini negatives ya mpira nchini nyingi kuliko positive. Kwa zile negatives zinaathiri hadi positive ndogo ndogo zinazofanywa na viongozi. Kwenye mitandao hiyo tunawa remind viongozi kupitia hizo negative wanazo ili wazirekebishe, ili wawe perfect. Tukisifia sifia sana hawawezi kuona mapungufu, na hata wale wanaokaa karibu wanatakiwa kuwasaidia viongozi mawazo. Hii hapana, mwambie tusiogope kwa sababu huna hela, si kwa sababu huna maisha. Usiogope kumsaidia kiongozi. Hawa nao ni watu. Sasa sisi tunatumia hizo platform kuwakumbusha hapa ni kosa, hii sio. Kwa watu nao wanatakiwa kuwa wanazielewa zile, tuache tu mapenzi na kutukana na nini, hazisaidii. Lakini tukisifiana tu, huwezi ukakuta wewe ni mwandishi unasifia tu kila siku, utakuwa una shida. Au wewe ni mwandishi unakosoa tu kila siku, wewe pia una shida. Lazima kuna sehemu ukosoe, watu waone hoja yako ya kukosoa. Usishambulie watu, usitumie lugha mbaya, kosoa. Usisifie watu kupitiliza, msifie mtu kwa kile kizuri na uainishe vizuri vilivyofanyika. That is what I'm doing kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwenye nguo, kwa sababu tumekuwa na jamii kubwa ya watu wa mpira ambao sijui ni uelewa, sijajua shida ni nini, lakini tumekuwa na jamii kubwa ya watu ambao wamekuwa hawaelewi wanachokitaka kukiandika kwenye mitandao na kufuatilia. Lakini pia hata waandishi wenzangu ambao wako sasa hivi wanaingia kwenye tasnia, wanakuja, twende pole pole, twende taratibu. Mpaka inahitaji kuchukua muda. Hao kaka zetu ambao tunaona kama ni role models hawajatokea tu wiki moja ama 2 years, 3 years wakawa pale. So ina takes time over 10 years. Mimi na mwaka wa 9 natafuta 10. I feel kuna hatua nimepiga, lakini na feel bado kuna gap. Sasa wewe 2 years, 3 years, kwa sababu una followers milioni 500,000, you can write something na ukashambulia watu, na hata sometimes ukafeel kwamba umeshakuwa maarufu. Hatui maarufu kwenye Instagram, tunakuwa maarufu kwenye jamii kwa kile tunachokifanya kwa watu na tunavogusa maisha ya watu wengine. Huo ndio umaarufu ambao unaweza ukadumu. Lakini hii ya kusifia tupate likes na comment inawezekana hivyo, lakini at the end of the day career itakuwa ni ya muda mfupi sana. 5 years umepotea, wakati tunatakiwa tukae muda mrefu tuje tuelezee history ya namna tulivyofika huko, kuweza kuwa motivate vijana ambao wanasoma. Kwa hiyo mimi huo ndio ushauri wangu, na mimi pia natakiwa nibadilike kuingia kwenye huo mfumo ambao ninasema, na wengine wote ambao wananitazama. Hilo tu ndio nitaka kuongezea, otherwise tuendelee kuchapa kazi na kazi iendelee.
Shukrani sana kaka Juma.
Asante sana.